Habari za muda huu mtazamaji wa UTV, karibu katika kipindi chako cha Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein. Na leo basi nimemtembelea dada mmoja. Dada huyu ni mama wa watoto watatu ambaye ana majukumu mengine mengi. Katika moja ya vitu ambavyo aliwahi kugundua ni changamoto ambazo zinawakumba wamama wengi wa nyumbani ambao tunahitaji wasichana wa kazi. Unaweza ukajiuliza pale ambapo umelala alafu asubuhi unategemea msichana wa kazi bado uko naye, alafu anakuambia dada, mimi naondoka. Wengine wanatoroka bila kuaga, lakini unajikuta una kazi nyingi. Kwa mtu pekee ambaye unahitaji akusaidie ni msichana wa kazi. Katika changamoto hiyo, dada huyu akaamua kubuni kitu ambacho kinawasaidia watu wengi, lakini vile vile aliwakusanya wanawake ambao ndio wanamsaidia katika kazi hiyo. Tunaambiwa tumia changamoto kuwa fursa, na hilo ndio alilofanya. Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho kuyajua yote hayo.
Noela Munishi ni mama wa watoto watatu ambaye alifanikiwa kupata elimu ya kutosha, lakini katikati ya safari ya maisha mambo yakabadilika na hivyo kuamua kujiajiri. Wazo alilitoa wapi?
Lojary Housekeeping ni kampuni yangu ya usafi pamoja na kuprovide housekeeping services. Chochote ambacho kinahusu usafi wa nyumba, usafi wa hoteli, maid services, yani moving services, chochote kinachohusu kazi za usafi za nyumbani, maofisini, kwenye maeneo ya biashara, ndo sisi hapa. Niliamua kuanzisha Lojary Housekeeping kwa ajili ya kuprovide hizo service baada ya kuona kuna uhitaji, lakini halikuwa tu wazo langu mimi nimelala nimeamka leo nataka Lojary Housekeeping, nataka niwe na housekeeping na provide service za housekeeping. Hapana. Mimi nilipata wazo kutoka kwa mtu, niliona mtu ana kampuni ya usafi, nikapenda ile kitu. Kwa hiyo nikatamani na mimi kufungua, lakini nikawa nawaza cost. Nikachukua tu lile wazo lakini sikulifanyia kazi. Lakini siku nyingine nikakutana na mtu mwingine akaniambia kwa nini usifanye wazo la kumanage mambo ya ilikuwa ni barmaid, tulikuwa tumekaa sehemu ya kula. Akaniambia kwa nini manage hawa, wewe unatafuta kazi na kati unaweza ukamanage hawa. Nikakaa nikatafakari nikasema, kwa nini manage barmaids? Kwa nini nisimanage housekeepers? Naona housekeepers ina uhitaji zaidi kuliko hili lingine. Kwa hiyo ngoja mimi niunganishe ya masuala mawili na idea ya cleaning baada ya kuona mtu anafanya, na pia na tayari na hii wazo jingine la manage housekeepers na linahitajika. Kwa hiyo ngoja nifanye hii alafu nione. Kwa hiyo nikakaa nikaunda hiyo, nikawaza nitaifanyeje, nikaona neno housekeeping kama housekeeping linabeba maana yote. Kwa hiyo nika organize hiyo kwamba nitaita Lojary Housekeeping. Lojary ni kifupi cha majina ya watoto wangu, na watoto watatu, kwa hiyo ni kifupi cha majina yao, nikaiweka na hiyo housekeeping service baada ya kuona housekeeping ina include nini. Kwa hiyo kitu changu mimi kitakuwa hichi housekeeping. Nitafanya kazi majumbani, nitafanya kazi maofisini, nitafanya kazi maeneo ya biashara, nitapeleka wasichana wa kazi, naweza mwenyewe nikaenda, nikafanya nini. Kwa hiyo nikaona hiyo imekaa vizuri, ndo nikaanzia hapo.
Ukiwa una kazi, unaweza ukajisahau kuwa kuna maisha baada ya kazi hiyo kuondoka, na hicho ndicho kilichomtokea Noela. Tangu alipomaliza chuo, alipata bahati ya kupata ajira ndani ya muda mfupi na akadumu ndani ya kazi hiyo kwa muda wa miaka 10, lakini baadaye ghafla mambo yakabadilika, na hapo ndipo akili ikachakata nini cha kufanya.
Mimi nimefanya kazi kwa miaka 10. Nimemaliza shule 2008, degree yangu ya kwanza. Kwa hiyo na immediately nilipata kazi. Baada tu ya kumaliza shule, nikabahatika nikapata kazi. Kwa hiyo nimekaa kwenye ajira mpaka mwaka jana mwezi wa 6 ndo nilipoteza ajira yangu. Sasa ukiwa mtaani huku lazima akili ifanye kazi mara mbili. Nitafanyeje? Nimeshazoea kuhangaika, nimeshazoea kazi, nimeshazoea habari ya hela, mshahara. Ndo nikaanza kuwaza mambo ya haya ya cleaning, na mnamo Novemba mwaka jana ndo nikafungua, nikaanza hii biashara.
Kuchagua aina ya ajira binafsi ya kupasa kuwe makini kabisa katika kuchagua aina fulani ya watu wa kufanya nao kazi. Noela kama mwanamke aliwafikiria wanawake kwanza, na hapa anaeleza namna ambavyo anawapata wafanyikazi hao wa ndani.
Wakati naanza lilikuwa bado ni wazo changa, alafu sikuwa na income, pesa ya kiasi hicho cha mtaji. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa mfanyakazi wa kwanza. Kwa mimi na dada wangu wa nyumbani.
Kwa hiyo tulianza hivyo. Kwa hiyo nikaanza kwa matangazo, kujitangaza, kutafuta wateja na nini. Lakini watu walivyoona nafanya vile sasa, na mimi nina watu wale wa karibu. Wengine wako tuko nao kwenye jumuiya, wengine tuko nao majirani, wengine wamewahi kufanya kazi kwa watu, wakaolewa, wakaenda kuishi kwao maisha, kila mtu anatafuta kipato. Kwa hiyo wale ndo watu ambao nimeorganize mimi, ndo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ni wanawake ambao na wao wanatafuta chakula cha nyumbani kwao ama wanatafuta tuseme ajira. Kwa wale ndo watu ambao nimekutana nao mimi na nikawaalika, hao ndo ninafanya nao mimi kazi. Kwa hiyo nimekutana nao kwenye mazingira, wengine tunasali wote, wengine nimepewa na marafiki na huyu anatafuta na yule. Kwa hiyo ni watu wa karibu, yani ni watu ambao nafahamiana nao kwa upande wa au wamama au wadada wa kazi. Lakini kwa vijana ni hao vijana ambao leo walikuwa wanakuja na kufanyia dewaka na kukatia majani, kesho amekutengenezea garden. Kwa hiyo na wale wale nao nikawatafuta, jamani kuna kazi. Kwa hiyo inapotokea kazi, twende tufanye kazi, kila mtu apate pesa yake, arudi aendelee na maisha yake. Kwa hiyo ni watu ambao kwa sasa hivi ndo tuko kwa namna hiyo.
Kazi ya kumpata mfanyakazi wa ndani ambaye atakufanyia kazi kwa muda ili kusiwe na sintofahamu baadaye, yapasa kuwepo na makubaliano baina yao. Na hapa Noela anaelezea ni makubaliano ya aina gani yanafanyika kati ya muhitaji wa huduma na mfanyakazi wa kazi hiyo.
Mimi na mteja tunakubaliana, mteja anaomba mfanyakazi na mimi namuelezea mfanyakazi atakuja, unahitaji afanye shughuli gani, maana shughuli ni nyingi na shughuli nyingine zipo kwenye contract yetu ya usafi kama usafi. Kwa hiyo hawezi kuja akafanya deep cleaning au hawezi kuja akafanya general clean. Kwa hiyo kama dada anakuja kwa ajili ya babysitting, atafanya shughuli za mtoto, atamfulia mtoto, atamwangalia mtoto, atafanya ule usafi wa kawaida pale pawe safi. Lakini hawezi kuja dada mmoja akaanza kukuruka na madirisha, akaanza kuhangaika kufanya ile usafi ule wa ndani kabisa. Kwa hiyo lazima mimi na yule anayehitaji mdada tukubaliane kwamba dada ndio anakuja, lakini anakuja kufanya shughuli gani. Kwa hiyo namhitaji dada aje kwa ajili ya kufua na usafi wa kawaida. Usafi wa kawaida ni usafi ambao hata wewe nyumbani unafanya, yoyote anaweza kufanya, na dada akiamka asubuhi ana uwezo akaufanya nyumbani. Ndio ule usafi tunaita wa kawaida. Kwa hiyo hayo ndio makubaliano ambayo tunaingia kwamba dada atakuja kufanya usafi wa kawaida huu huu na huu. Lakini ukisema kwa upande wa dada na yeye na tunakubaliana na yeye kwamba kule kwa mteja unaenda kufanya A B C D E. Kwa hiyo na yeye anaenda kwa staili hiyo. Kama mteja atakuomba umfanyie chochote, hayo itakuwa ni makubaliano yenu kwa wakati ule. Kwa hiyo lakini sio vizuri pia kufanyaje? Kukataa. Kwa hiyo unamkubalia, unamfanyia kile kitu, lakini tayari sisi tunakuwa tumeshaingia mikataba hiyo, tunaonyesha kabisa kitu gani dada anakuja kukifanya. Ili dada asiwe overworked kwa yule mtu, kwa sababu mwanzoni wakati naanza ilikuwa inanipa shida kidogo. Mtu anaenda ndo anapewa nguo zote, anatolewa, ndo anaambiwa afanye hivi. Kwa hiyo na umeshamwambia usikiwa kwa mteja hakuna ubishi, hakuna nini. Yaani kwa sababu mteja atatoa reference, simtaki tena huyu. Umeona? Kwa hiyo na wewe pia unapoteza. Mimi siwezi kuwa na kupeleka wewe kwenye maeneo kama hayo. Alafu kikubwa ambacho nimefanya, ile ni eneo la dada wa kazi wa siku ama hiyo maid service, ni eneo ambalo nimeweka wao hawa wamama wapate pesa yao. Sio eneo ambalo mimi nafaidika sana pale. Kwa hiyo yeye anavyoenda ataenda kwa uaminifu wote kwamba hii hela ninayoifanya hapa, yaani dada hamna kitu anapata, asilimia yote kubwa ni ya kwangu mimi. Kwa hiyo mimi niko hapa kujitengenezea sifa kwa huyu mteja ama sio, yaani ama kuharibu. Kwa hiyo nikiharibu manake mimi nimekosa hii kazi. Kwa hiyo atakuwa anaitwa mtu mwingine kuja kwenye hii nyumba. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kila mtu ataenda anaifanya vizuri kwa sababu anajua ndo anapotengenezea pesa yake yeye kubwa kuliko mimi.
Kama ilivyo tabia za sisi kina mama kupenda kutuma, hasa tunapopata wafanyakazi wa ndani. Natamani kujua, je, ikitokea msichana wa kazi akalazimishwa kufanya kazi nje ya makubaliano, nini kinafanyika?
Hiyo imetokea mara nyingi. Mteja anamlazimisha dada kwamba bwana nifulie hicho, au basi ukifua hizi naomba uzipasi na nini. Kwa hiyo dada anakubali, lakini akija ndo anasema dada kwa kweli ile nyumba, yani mimi nimefanyaje? Kweli pale siwezi. Labda next time unaweza ukampeleka mtu mwingine. Kwa hiyo unarudi tu unaongea na mteja, bwana Naomba vile vitu ambavyo tunakubaliana uvifanye, bila hivyo utakuwa unakosa. Vinatokea. Yaani ni kweli vinatokea kwa sababu kama unavyoona wadada wanakimbia nyumba, wanahamahama kwa ajili ya mama mwenye nyumba. Na huku ni hivyo hivyo. Kwa hiyo na mtu anavyomuona yule anamchukulia hivyo hivyo kama yule dada aliyemtoroka pale. Kwa hiyo anataka mtumikishe ili akiondoka kila kitu kiwe safi, wiki yake akikaa pale asiwaze. Kwa hiyo anataka kumpa kazi zote, anasahau yule naye ni nani? Ni binadamu. Umeona? Kwa hiyo naye anahitaji kupumzika, naye anahitaji muda wake ukifika hivyo. Lakini muda ukifika mara nyingi kama mtu hajarudi nyumbani, ana uwezo wa kumuomba dada yule, anaendelea kumkalia, anamsubiri arudi, wakabidhiane, aondoke. Lakini hilo ni tatizo. Ni tatizo.
Najua mtazamaji una maswali mengi sana kwa sasa, hasa wale kina mama ambao wafanyakazi kila kukicha wanatukimbia. Unatamani kujua, je, msichana huyu ninakaa naye kwa muda gani? Wiki, mwezi, au ndio anakuwa msichana wangu moja kwa moja? Na je, nitamlipa kiasi gani kulingana na muda anaokaa na mimi?
Muda tunaingia saa 1, tunatoka saa 11, lakini mara nyingi request huwa zinatokea kwamba namuomba aje, yani awai ili mimi niende kazini, alafu pia namuomba achelewe anisubiri. Na siku zote tumekuwa tunasaidiana hivyo. Kwa hiyo dada anawahi, anamsubiri bila malipo yoyote. Lakini pia zile kazi ambazo anaenda kuzifanya huwa tunaziweka kwamba mfano dada atakuja, atafanya usafi, atafua, atakuangalizia watoto na nini. Tunapenda kutoa labda kupasi, kwa sababu akiconcentrate kwenye kupasi ataacha vitu vingine, umeona. Na nguo ambazo amefua siku hiyo hiyo huwezi kusema tena azianue azipasi, kwa sababu na muda nao unakuwa umeenda. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tunapenda kuonyesha kazi ambazo dada ataenda kuzifanya na muda ambao ataingia, na vile vile wale wapo ambao wanaomba kulala. Imeshatokea kesi kama mbili, mimi namuomba alale ili aniandalie watoto waende shule mpaka hii wiki ipite. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kulala na wajua, kwa hiyo na point bwana, wewe uko tayari, kuna huyu mteja wa kulala, kwa hiyo anaenda analala. Kwa hiyo anamhudumia kwa muda ule. Na kazi tumezitenga kwa staili ya kwamba dada wa siku anapatikana kwa, unaweza ukamtaka kwa siku moja, unaweza ukamtaka kwa wiki moja, maximum tumeweka wiki mbili. Tumeweka wiki mbili kwa sababu pia kunakuwa na need kubwa, alafu anahitajika sehemu nyingine. Kwa sababu sisi hatufanyi ile ya permanent. Yani hatufanyi ile permanent kwamba tunakutafutia dada aje akae na wewe. Hapana. Yani niliona ina challenge. Kwa hiyo tukasema sisi tutakuwa tuna kusevu pale ambapo unahitaji wewe, umeagiza msichana bado hajaja, au ameondoka ghafla na una vikao muhimu, au inabidi usafiri, au una harusi ya kusimamia. Imeshatokea mtu ana harusi ya kusimamia, ndugu wote wataenda harusini. Kwa hiyo hana wa kukaa pale na mtoto wake. Kwa hiyo ndo, una uhakika dada huyu yuko hivi, wako hivi, mtoto wangu naambia akija tangu asubuhi wakizoeana, atalala na mtoto wako. Kwa hiyo ukirudi usiku basi asubuhi ataondoka. Kwa hiyo hata hizo zimetokea. Sisi tunalipa kulingana na siku. Yaani dada, ukisema dada wa kazi wa siku, nakwambia kabisa analipwa shilingi hii na kazi zake ni hizi. Kwa hiyo kama imetokea kuna namna wewe na dada mmetaka kukubaliana kazi azifanye siku ile ile, yeye ni uwezo wake. Unajua mimi sitaki dada aumie arudi aseme usinipeleke tena kwenye ile nyumba. Umeona? Kwa hiyo wewe na yeye mkikubaliana, hicho mtakachokubaliana huko mkiongezeana, we have no problem. Lakini tunakuwa tumeshaweka, lakini kama mtakubaliana wewe na dada kwamba mimi naomba leo usiondoke hapa mpaka unipasie na nguo usifanye nini, hiyo itakuwa ni wewe na yeye, kwa sababu na yeye amekubali, anajua anapata kitu au anapata kwa kukusaidia, kwa kumsaidia muhusika.
Usalama wa mali na utu wa mteja ni kitu muhimu sana. Je, ni salama kiasi gani kuchukua mfanyakazi wa siku moja anayekulelea mtoto na kukuangalizia mali zako?
Sijai kupata tatizo kubwa sana la kupotelewa kwa kitu, na halikuwa ni tatizo, sijai actually kupata hilo tatizo kwamba mteja anakuwa sio mwaminifu wa, I mean, wafanyakazi wanakuwa sio waaminifu kwa sababu ni watu wale wa karibu. Lakini pia sijai kupata mteja mkorofi labda hata akasingizia kwamba nimeibiwa kitu au sioni kitu changu, ila niliyempata akaleta malalamiko ya hivyo, yeye ni nje tu ya kazi yake, tulienda wote as a team kufanya kazi usafi, lakini yeye akamuomba kijana amsaidie kufiksi jiko lake, na kijana yule anaweza hivyo vitu, akamsaidia kufiksi. Lakini baada ya pale tumeondoka, akanipigia simu, sioni screw zangu, kijana wako alinifikisia vitu vyangu sioni. Kwa hiyo mimi nikaanza kupambana kumtafuta Kijana. Kwa hiyo kijana akasema mimi mbona nimefix screw ndo hizo tumefungia na nini, sijaondoka na kitu na kila kitu nimemkabidhi yule mama. Basi baadaye yule mama akasema, nikamwambia mbona anasema hivi? Akasema hebu nipe namba yake. Nikampa. Kwa hiyo baadaye yule kijana akaja kumwambia dada, bwana huyu anataka nikamfanyie kazi. Alikuwa hajapoteza screw. Kwa hiyo amenipigia anataka mimi niende nikamfanyie kazi bila ofisi, nikamsugulie nje huko paving na nini. Ndo nikarudi nikamwambia we dada, sasa mbona tena inakuwa hivi, ni biashara. Yaani ukifanya hivyo unaniharibia mimi na nini. Kwa hiyo yule kaka alikuwa mwaminifu tu akaniambia, kwa hiyo ikaishia vile.
Ili kazi ifanyike kwa umakini na mteja kuridhika, Noela akaamua kuwapitisha kwenye mafunzo maalum ili kuweza kumudu kazi kwa ustadi mkubwa.
Tumewapa training ya usafi sana sana. Watu wengi wanashindana na wadada kwa sababu ya uchafu. Kwa hiyo ukimgombeza kidogo kesho anaaga. Kwa hiyo usafi ni kitu muhimu sana kwa sababu sisi key yetu na nini usafi. Alafu pia hiyo namna ya kuangalia mtoto, kila mtu ana mtoto pale. Kwa hiyo namna ya kulisha, namna ya kunini, kwa ule nani ya mtoto, mapenzi kwa mtoto, kwa sababu wengi unao watoto unaenda kukutana nao ili akukubali na ili mamake kesho akuite, lazima wewe uwe friendly kwa mtoto. Kwa hiyo ukishakuwa sio mtu rafiki kwa mtoto, manake yule mama hata kaa aombe tena huyu dada wa staili hii. Lakini anarudi anaona kabisa mtoto anamlilia dada, anang'ang'ania mama tuendelee kukaa naye. Kwa hivyo, kwa kuwa rafiki kwa watoto, lakini pia na hiyo namna ya kufua, kudress na nini. Kama umepata mfanyakazi unahitaji aje aelekezwe, tunafanya kwa gharama ile ile kama dada wa kazi wa siku. Unakuta wamama wengi wamekuwa busy. Kwa hiyo unaamka, unawahi vikao, unaamka, unarudi, unahangaika na homework, umeletewa msichana mpya leo, leo katoka huku, kesho katoka huku, hana idea na namna ya kutengeneza vyakula vya mtoto, namna ya kudeki, adeki aweke sabuni gani, afanyeje. Kwa sisi tunaingia pale, tunakuja, tunakuelekezea, basi yeye anaendelea na kazi. Vivyo hivyo kwenye mahoteli, mfano ama guest house, umepata housekeepers wako, lakini namna ya kutumia sabuni hii kusafishia mabomba, sabuni hii kusafishia choo, sabuni hii kudekia, sabuni hii kusafishia vioo, sisi tunawaelekeza wale. Kwa hiyo tunafanya hiyo kama coaching fulani hivi ya housekeepers ama ya cleaners, ili yeye afanye vitu sahihi, kwa sababu wewe kama director au MD hutajua. Kwa hiyo na sometimes unaweza ukachukua unakwepa gharama na nini. Kwa hiyo sisi tunaingia hapo tunatoa hizo training.
Kila kazi ina changamoto zake, lakini kwa hizi za kufanya kazi za ndani changamoto ni nyingi zaidi. Kina mama, kina baba na hata wafanyakazi wenyewe kulalamika mambo mengi sana juu ya kile kinachoendelea ndani ya nyumba. Ni changamoto gani ambazo Noela anapitia katika kazi yake?
Challenge kubwa kwenye hii kazi ni watu kutaka vitu rahisi. Kwa hiyo anaona hii kitu ni gharama. Lakini sasa ndo kama nilivyokuambia, mimi hapo sina hela ya maana sana. Yaani nikikwambia asilimia 95 anaichukua mfanyakazi. Kwa hiyo wewe ukimwambia njoo pitia kwangu, hakuna kitu utampa wewe, yaani cha kumfanya aje bila mimi, kwa sababu utampa shilingi ngapi? Utampa ile ile. Yaani ile ile amount. Na mara nyingi wengi wanauliza nimlipe huyu huyu, namwambia yes, mpe huyo huyo, kwa sababu anajijua yeye ndo anachukua fungu kubwa pale. Kwa hiyo wewe ukitaka ulishushe ni vile vile itakuwa ni kama ni kubetray mimi for nothing, kwa sababu na nikijua utapoteza kazi, kwa sababu ile hela ambayo atakudanganyia nayo ndio hiyo unaipata wewe ukienda as wewe, unless otherwise upunguze kabisa, labda useme njoo unanifanyia kwa 10,000, dada awe tayari kwenda kufanya pale ili awe anapata kazi kila siku kwenye ile nyumba. Lakini ukisema kuna amount hapo itashuka yeye apate faida, hakuna.
Lakini nini malengo yake hapo baadaye?
Mpango wangu sasa kwa sana sana kupita nipate kazi nyingi za maofisi kwa ajili ya kwa sababu nazo ni nzuri. Ukipata inakupunguzia stress, yani unajua nimeshika ofisi hii, ofisi hii na watu wangu ofisi hii, hiyo naitamani sana niweze kushika ofisi nyingi zaidi. Lakini pia niongeze watu kwa sababu uhitaji upo, lakini ile hofu ya kuweka watu ambao wakakuletea matatizo. Kwa hiyo natamani nifike mahala sasa niweke kama ka camp na watu sasa uweze hata ile rika dogo usiwaogope, kwa sababu watu wangu mimi ni watu wazima.
Watu ambao tayari wamepata watoto, tayari wamepita kwenye maisha fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye atafanya kazi kwa uaminifu tu. Kwa hiyo ni waamini na wale ambao wananiomba kazi sasa kwamba tuwe kama na camp, inakuwa wale watu waweze kupatikana kwa wingi zaidi, kwa urahisi zaidi, kwa sababu wengi wanapenda mtu wa permanent. Lakini permanent mimi naihofia kulingana na fujo za wadada hawa wadogo wadogo, kwa sababu unavyoona fujo ya nyumbani ndio hivyo hivyo itakuja itamkuta pia mwenye kampuni, kwa sababu ya uaminifu. Ataenda, utammaintain vipi? Mara nyingi ni wale ambao walau wana elimu ya VETA, ya housekeeping, lakini pia kama hana ni yule awe tayari kujifunza. Yaani awe tayari kujifunza hizi kazi na apende kazi za ndani, kwa sababu hakuna kitu tofauti utakuja kuzifanya. Hizo kazi unazoziona hapo kwako, kama uko kwenye nyumba ya kupanga, mnapeana zamu ya kusafisha choo, mnapeana zamu, ndo hizo hizo. Yaani hatuwezi kwenda kwenye nyumba ya mtu akakusafishia choo mtu mwingine. Yaani wewe ndo unaenda kusafisha kile choo. Wewe ndo unaenda. Kwa hiyo hata kama uko kwenye zamu huko umepanga sehemu unaletaga fujo za nini, kwamba hicho unachokataa ukifanya hapa ndo hicho ambacho utaenda kukifanya huku.
Baada ya kumsikia Noela Munisi, nafikiri unajua sasa nini cha kufanya pale ambapo ghafla msichana kaondoka, akakuaga ama akatoroka. Unajua nini cha kufanya na ni nini ambacho unatakiwa kujiongeza pale ambapo unakumbwa na changamoto yoyote katika maisha yako ambayo unaweza ukaibadilisha na kuwa fursa. Lakini vile vile jambo ambalo Noela analifanya ambalo pia linawasaidia watu wengine ambao wanakumbwa na matatizo ya kuondokewa kwa wasichana ama kutorokwa kwa wasichana ama kukimbiwa kwa wasichana. Nafikiri sasa hivi umejua solution ni wapi. Jina langu ni Sauda Hussein, ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutane siku nyingine tena. Kwa sasa kwa heri.